Basi dingi yangu akachezea panga nne kwa ajili ya kumtetea mwanamke. Panga nne kwenye mwili wake. Ilikuwa zamani zamani fulani hivi, mimi nikiwa mdogo sana. Walikuwa wapo camp sehemu moja inaitwa Lukalasi huko Kigonsera, aka Kaigo. Watasha nitakuwa mmenielewa. Ndani ndani kama kilomita 50 kulikuwa na camp ya mgodi wa dhahabu. Yeye alikuwa anafanya kazi hapo kama plant operator. Unajua? Yani mitambo mitambo sijui manini na mavitu kama hayo. Wakiwa wamelala usiku, washikaji wakawa wanakuja kuchukua dhahabu. Wamejipanga. Mwanamke wa rafiki yake na mshua ambaye pia alikuwa mfanyakazi mwenzao alikuwa ameenda chooni wakati huo, majambazi ndo wanakuja. Kelele zikaanza kusikika. Hamna mtu aliyetoka, sio hata mume wake mwenyewe. Mzee akashindwa kuvumilia, akainuka kutoka nje, akaenda kuwanyang'anya yule mwanamke kwa mabavu na vitu kama hivyo. Mzee alikuwa anajitambua, si unajua ile Al-Qaeda mifumo mingi sana, karate na vitu kama hivyo. Washikaji wakaona huyu anatuchanganya. Akaitwa kati mtu mwenye silaha, mapanga. Ikarushwa moja, ikaja ikakata kwenye kichwa nyuma ya sikio kama unaelekea kichogoni, usawa huo hapo, ikatua. Ikaletwa nyingine akaitoa, ikaletwa nyingine ikatua tena, ikaletwa nyingine akaweka mkono, mkono ukaliwa katikati ya kidole na katikati ya kidole gumba na kidole hiki cha nne, sijui kinaitwaje, mnajua wenyewe. Bado akang'ang'ana, akafanikisha kumkwida mtu mmoja pale, kamshusha chini, kavurugana na wale wengine, wakaamua wakimbie, wakaondoka bila chochote. Mwanamke alikuwa salama, mshua damu nyingi sana. Mapema wakampeleka hospitali ya Kigonsera, mambo akawa mengi, wakamrifaa kuja mkoani Songea. Fika pale mambo mengine yakaendelea. Alikuwa anahitajika kupata damu, dingi yake mwenyewe akakataa kumtolea damu. Najua babu ulinipenda sana, lakini ukweli acha usemwe tu. Alikataa kumtolea damu akidai kwamba acha afe yeye mmoja kuliko mimi mwenye watoto wengi. Sijui alisema alifikiriaje kama damu inaua. Anyway, siwezi kumhukumu, hatuwezi jua scenario zilikuwaje, lakini hadisia tu story, pengine tusirudie makosa. Mzee ikawa hivyo. So baadaye, miaka mingi baadaye, wakati mimi nakuja kumuuliza ilikuwaje, ni aje ni aje, akanihadithia kama ambavyo nilikuhadithia, kama ambavyo nimekuhadithia, na nikamuuliza kama angeweza kufanya tena ikitokea, akasema hata ikitokea atafanya tena, kwa sababu kufa kupo tu, kinachomata je, unakufaje au unakufa kwa sababu gani? Hivyo ndivyo dingi yangu alinifundisha kuwatetea wanawake, na sitoacha ikitokea. Iko hivyo.